Yes, hii ni VamTV Online. Kama ndo mara yako ya kwanza, usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Ninayekuletea simulizi hii ya Bado Nakupenda ni mimi Judith Laurent. Kuwa nami mwanzo mpaka tamati ya simulizi hii. Okay, tuanzie tulipoishia. Uzuri wa Nura sio mtu wa kukaa na huzuni kwa muda mrefu, anahuzunika dakika chache na kucheka muda mrefu. Upande wa Mama Sabitina alikuwa na furaha kupita kiasi. Siku hiyo bosi wake alikuwa anasafisha friji, hivyo vitu vyote vilivyokuwepo ndani ya friji alipewa. Kulikuwa kuna samaki, nyama ya kuku, sausage, maini, cabbage na vitu vingine vingi ambavyo alipanga kwenda kula na Anura. Akiwa anamalizia malizia kupanga vitu vyake kwenye mfuko, bosi wake alifika. Alikuwa ni kijana fulani hivi smart sana, kapanda hewani, aliyejaliwa tabasamu nzuri mno. Jina lake ni Joel Amos. Ni mmoja kati ya vijana 10 walioishikilia Tanzania kwa mafanikio yao makubwa katika umri mdogo. Wengi hupenda kumuita kichwa cha kazi. Unaonaje ukachukua na mchele? Kweli, asante sana bosi. Mama Sabitina alifurahi zaidi. Nina safari ya wiki moja, kwa hiyo vitu vikibaki hapa ndani vitaharibika. Haiyopo vitakutosha. Ndiyo, vitanitosha bosi. Okay, aliingiza mkono mfukoni akatoa bahasha na kumpa Mama Sabitina. Ya nini hii bosi? Ni mshahara wako. Mshahara? Mbona hata bado mwisho wa mwezi haujafika? Najua nakupa mshahara mapema sababu nitakuwa safarini, hivyo sitapata nafasi ya kukutumia hela yako. Umeelewa sasa? Ndiyo, asante bosi. Mama Sabitina alimshukuru. Mama Sabitina alipokea bahasha na kutia mfukoni kisha akaweka mfuko wake pembeni na kwenda kumalizia malizia kazi zake. Jioni kabisa baada ya jua kuzama aliaga na kuondoka. Aliporudi nyumbani alimkuta Anura anaandaandaa viungo ili apike kisamvu na ugali. Unapika nini? Kisamvu. Shikamoo mama. Pole mama. Anura alimsalimia na kwenda kumpokea. Hakuna haja ya kisamvu leo, tunakula kuku. Anura kusikia vile akaanza kucheka. Alijua kabisa mama yake alikuwa anamtania. Tangu lini wakala kuku? Kwa uchumi ule? Acha utani mama. Unadhani natania? Angalia ndani ya mfuko. Anura haraka akafungua ule mfuko na kukutana na vitu vingi vikiwa vya baridi. Akatabasamu na kumuuliza mama yake, kulikuwa na mgao mahali nini? Umetoa wapi vitu vingi hivi? Bosi wangu kanipa. Kakupa? Ndiyo, ana safari ya wiki moja hivyo kanipa vitu vyote vya kwenye friji. Kanipa mchele pia pamoja na mshahara wangu. Kweli? Basi bosi wako ana roho nzuri sana. Anura alifurahi mno. Ana roho nzuri ya kipekee, ndio maana napata moyo wa kuendelea kumfanyia kazi zaidi na zaidi. Hata kama akinipigia simu saa 10 za usiku niende mimi nitaenda. Hahaha, mama bana. Anura alicheka. Walifurahi kwa pamoja kisha wakaingia jikoni na kuanza mapishi. Badala ya kupika kisamvu siku hiyo walipika pilau, tena pilau la nyama kuku. Baada ya chakula kuiva walitenga kwenye sinia kwa ajili ya kula. Wakiwa wananawa mikono, Skola naye akaingia. Unanusa, umejuaje tunakula leo pilau? Anura aliongea kwa mzaha. Acha tu, nimepewa maono. Hahaha, njoo tule sasa. Skola haraka na yeye alinawa mikono kisha wakaanza kula huku wakipiga stori za hapa na pale. Baada ya chakula waliosha vyombo kwa pamoja kisha Skola aliaga na kuondoka. Alipotoka Skola, Mama Sabitina alikumbuka kitu. Anura, vipi umefanikiwa? Ni kama Anura alibadilika ghafla, huzuni ikamuingia kwa mara nyingine. Hapana, alitazama chini. Utafanikiwa mwanangu, ipo siku watakuchagua kwa kuwa utafanikiwa mwanangu, ipo siku watakuchagua kwa kuwa ni bure, hutoi hela, unapaswa kuvumilia, mambo mazuri hayahitaji haraka. Najua mama, lakini naona kama hayo mambo mazuri yatachelewa. Kikubwa uvumilivu, ipo siku utafanikiwa kulitoa hilo kovu, lakini nataka ujue kitu kimoja. Hata kama ukibakia kuwa na hilo kovu, wewe ni mzuri tu, na watu wenye busara hawaangalii uzuri wa nje, bali uzuri wa ndani. Asante mama. Walikumbatiana huku Anura akijifuta machozi yake kwa kiganja. Siku iliyofuata Mama Sabitina alibaki nyumbani. Kwa kuwa Joel alisafiri, Mama Sabitina hakwenda kazini, alibaki nyumbani akisaidiana na Anura kuuza mkaa. Wakati wakiwa bandani, Mama Sabitina alikuwa kujikunyata akidai alihisi baridi.
Unahisi baridi? Anura alishangaa. Ndo tena sana. Anura alipomtazama kwa makini aligundua alikuwa hadi akitetemeka. Na hili jua ilivyo kali bado unahisi baridi? Mpaka unatetemeka? Au mama wewe unaumwa? Hapana, siumwi. Katakuwa kahoma, ngoja nikufuatie dawa dukani. Hapana Anura, siumwi. Anura hakutaka kusikia. Anura hakutaka kusikia, alikimbia duka la dawa akanunua dawa za maumivu na kumpelekea mama yake. Baada ya Mama Sabitina kunywa ile dawa akapata unafuu, akaanza kuchangamka tena, utazani hakuwa yeye aliyejikunyata dakika chache za nyuma. Lakini alipofika jioni tu hali ikarudi kama mwanzo. Tena mara hii joto lilikuwa kali mno, tena la kuchoma. Anura akaona kulikuwa na ulazima kumpeleka mama yake hospitali siku hiyo iliyofuata. Basi usiku mzima alikesha kumuuguza Mama Sabitina. Jua lilipochomoza tu alimwandaa na kumpeleka hospitali akiwa na Skola. Walipofika huko alitibiwa tena kwa ile hela aliyopewa mshahara na Joheli juzi. Na majibu yalivyotoka aligundulika alikuwa na malaria kali mno hadi akalazwa. Alilazwa pale hospitali kwa siku 4 bila matumaini ya kuruhusiwa. Mama Sabitina akaanza kupata hofu, maana siku sio nyingi Joeli angerejea toka safarini. Mama, mbona una mawazo hivyo? Ama hujapenda kunywa uji? Hapana, sio hivyo, nina hofu. Hofu ya nini? Ya kazi. Bosi atarudi siku sio nyingi, akinikosa je? Utampigia simu ya kumwambia unaumwa, ataelewa hali yako. Anura, mimi sitaki kuipoteza ile kazi kabisa. Haujaipoteza mama, huu ni ugonjwa tena unakuja wenyewe pasipo kuitwa, kwa hiyo hii hali ya kawaida tu. Hautaipoteza mama, huu ni ugonjwa tena unakuja wenyewe pasipo kuitwa, kwa hiyo ni hali ya kawaida ya mtu kuumwa. Hata huyo bosi wako pia anaumwa, lazima ataelewa ukimwambia. Sawa. Na vipi kuhusu kuruhusiwa? Hapa mpaka wiki ijayo. Sasa hela inazidi kumalizika hapa, mbona mimi najiona kama nimepata unafuu? Ndiyo mama, wanaitwa madaktari, wanajua nini wanafanya, na kuhusu hela usijali, tutatafuta nyingine. Mama Sabitina alimwangalia sana Anura, aligundua kitu. Umetumia zile hela kwenye kibubu? Aliongea kwa huzuni. Ndiyo, sasa ningefanyeje? Yale matibabu ya siku ile ya kwanza yalimalizika mshahara wako wote. Hapo bado kulipia kitanda, dripu moja na dawa, nikaona nizitumie tu. Kwa nini sasa Anura? Unajua kabisa zile hela ni kwa ajili ya kukupeleka chuo, ama hutaki tena kuwa mwanamitindo? Afya ni muhimu sana. Nitakuwaje mwanamitindo ikiwa mama yangu kalala kitandani anaumwa? Mimi nataka siku nitakayofanikiwa kuwa mwanamitindo na wewe uwe na afya nzuri, ili pindi nitapokuonyesha mafanikio yangu huwa kurukaruka kwa furaha. Kwa hiyo mama, usijali sana, tutatafuta hela nyingine. Mama Sabitina alifurahi sana, alishukuru Mungu kwa kumpa mtoto mwenye moyo mzuri kama aliyokuwa nao Anura. Basi siku zikaendelea kusogea, hatimaye Joel akarudi kutoka safarini. Alipokuwa nyumbani aligundua Mama Sabitina hakufika kazini kwa takribani ya siku 2. Alipata hofu, ikabidi amuite mlinzi wake na kumuuliza, Mama Sabitina hajafika, kuna nini? Kwa kweli bosi, sijui. Hujaongea naye? Hapana. Haya basi rudi getini. Mlinzi aligeuka haraka na kurudi getini, huku nyuma Joel alitoa simu yake na kupiga namba za Mama Sabitina. Muda huo bado walikuwa hospitali na Anura wakipiga stori mbili tatu. Simu ilipoita alishtuka. Alipoitazama aliona ni Joel akimpigia. Bosi anapiga. Pokea, unaogopa nini mama? Mama Sabitina alishusha pumzi na kuipeleka simu sikioni. Ndiyo bosi. Mama shikamoo. Sauti ya Joeli ilisikika vizuri na kupenya hadi kwenye masikio ya Anura. Ghafla ajikuta moyo ukimwenda mbio, maana ukweli ni kwamba Joeli alijaliwa sauti nzuri tamu sana. Marahaba, sijakuona kazini toka nimerudi. Vipi, upo sawa ama kuna shida? Hapana, kuna shida, ni vile hali yangu sio nzuri na kwa sasa nipo hospitali. Oh, pole sana, sikujua kama unaumwa. Nisamehe sababu sikutoa taarifa mapema. It is okay, kila mtu anaumwa. Mimi nitakupa muda wa kupumzika mpaka pale utakapopona. Sasa nani atakufanyia usafi? Usijali kuhusu hilo, nitatafuta mtu mwingine wa muda mfupi. Nina binti yangu anaitwa Nura, nitamtuma aje kukufanyia usafi. Hakuna haja mama. Hapana, usijali, atakuja, anafanya kazi kama mimi ninavyofanya.
Natumaini utampenda, nikipona tu nitarudi. Okay, hakuna shida. Joeli hakuwa na namna zaidi ya kukubali. Na walipomaliza kuongea, Nura alikuwa akimtazama mama yake kwa mshangao. Kwani lazima mpaka mimi niende? Si amesema anatafuta mtu mwingine? Mwanangu, hapa ni mjini, unapaswa uishi kwa akili. Huyu mtu mwingine akichukua kazi yangu je? Anura, mbali ya kibanda cha mkaa, hii ni kazi ninayoitegemea mno. Hela ninayoipata hapo ndio itakupeleka chuo. Na nani atakuangalia? Skola si yupo, na mimi pia naweza kujiangalia mwenyewe. Sawa, nitaenda. Vizuri mwanangu. Na pia natakiwa kukuambia vitu vichache kuhusu Joeli. Ni kijana ambaye yupo serious sana. Anapenda usafi mno, kwa hiyo hakikisha mwanangu unafanya usafi wa hali ya juu. Halafu pili, hapendi watu wadadisi. Tatu, hapendi vitu vyake kuhamishwa hamishwa. Ukitoa kitu mahali rudisha hapo hapo ulipokitoa. Nne, kuna vitu vyake ambavyo hapendi viguswe kabisa, ukigusa tu ni ugomvi. Halafu cha tano na cha muhimu ni kuhusu chakula. Alichokiandika kwenye ratiba ndicho hicho atakachokula siku hiyo. Mara nyingi hashindagi nyumbani, hivyo utakuwa unaandaa chakula cha usiku tu na kumtengea mezani. Mbona sheria nyingi hivyo, nitaweza kweli? Ni sheria kali lakini hazina uzito wowote. Alafu hakuna kazi ngumu, kufanya usafi, kupika, kufua na kupasi. Na kufua kwenyewe unafua tu kwa mashine, kwa hiyo hakuna shida. Anura aliguna. Ni siku chache tu mwanangu, nikiwa sawa nitarudi kazini. Sawa mama. Siku iliyofuata asubuhi na mapema, Anura aliamka na kumwandalia mama yake chai na kwenda nao hospitali. Kisha baada ya hapo alianza safari ya kwenda nyumbani kwa Joeli. Alipofika huko alibaki kushangaa tu, nyumba ilikuwa nzuri mno, halafu ilikuwa haina mambo mengi. Anura alitabasamu maana ile ilikuwa ni nyumba ya ndoto yake. Siku nikizishika hela za kutosha nitajenga nyumba kama hii, alizungumza peke yake huku akisogelea sogelea geti na kugonga hodi. Muda huo huo mlinzi alifungua huku akimshangaa Anura kuanzia juu mpaka chini. Unataka nini? Nimekuja kufanya usafi. Usafi gani? Mbona sina taarifa zako? Naitwa Anura, mtoto wa Mama Sabitina. Kwa kuwa anaumwa nimekuja kufanya usafi badala yake. Ah, kumbe ni Anura, bosi ameniambia utakuja. Sasa nipishe niingie. Yule mlinzi hakutaka Anura aingie, alikuwa na wasiwasi naye kwa ajili alivyokuwa amejifunika kitambaa usoni. Mbona unaficha uso? Ama wewe sio Anura? Usikute wewe ni mwizi. Mimi ni Anura bana, sasa uamini nini? Kwa nini ufiche sura? Huoni hali yangu? Ikabidi Anura atoe kitambaa na kuonyesha kovu lake. Yule mlinzi alishtuka nusu ya kuzimia, aliyapeleka macho yake pembeni haraka. Samahani, haya ingia, alimpisha na Anura akaingia ndani. Alipofika ndani alipokelewa na harufu nzuri ya marashi. Nyumba ilikuwa imepangwa kwa ustadi wa hali ya juu na mapambo yake yalipambwa kwa rangi nyeupe na nyeusi, hali iliyopelekea kagiza kadogo kasichoumiza. Anura alipoendelea kutazama zaidi, macho yake yatakuwa kwenye shelfu moja kubwa iliyokuwa imepangwa vitabu pamoja na kanda za zamani za kina Don William na Elton John. Pamoja na kanda za zamani za kina Don William na Elton John. Yeye hakuwa na shida ya kanda bali alikuwa na shida ya vitabu. Haraka alisogea na kutoa kitabu kimoja cha simulizi, alitabasamu. Hiki nilikuwa nakitafuta sana. Aliendelea kuangalia na kukutana na vitabu vingi vya simulizi za waandishi wakubwa pamoja na majarida ya mitindo. Alitamani sana kama angevisoma vyote, ila kwa kuwa alikuwa na kazi alivirudisha kwenye shelfu na kuanza kufanya usafi. Alideki na kufuta kila mahali kwa umakini wa hali ya juu. Alipofika chumbani kwa Joeli alishangaa zaidi, maana huko kulikuwa kama duka dogo. Kulijaa nguo, viatu na saa zilizopangiliwa vizuri, tena pasafi kweli kweli. Hakuona kama kulikuwa kuna haja ya kufanya usafi, lakini ilimbidi afanye. Alipomaliza suala la usafi akaenda kwenye kufua. Bahati nzuri hapakuwa na nguo chafu, hivyo akaenda jikoni kuangalia ratiba ya chakula. Alikutana na ubao mdogo wenye maandishi ya kuchapisha ambayo ulitundikwa pembezoni mwa friji. Hiyo ndio ilikuwa ni ratiba kamili ya chakula cha Mr. Joel. Hii ratiba haijakaa vizuri, hakuna hata ugali wala wali. Eti nichemshe mayai mawili pamoja na matunda, ndo nini sasa? Anashibaka kweli? Najua hatakuwa kakonda sababu ya njaa. Alilalamika Nura, lakini hiyo Alilalamika Anura, lakini hilo halikumfanya aache kuandaa chakula alichoagizwa kukiandaa kwa siku hiyo. Alipomaliza alikitenga mezani kisha akarudi kwenye shelfu la kitabu. Nianze na simulizi gani kati ya hizi? Ana ana do kachanika basto hii hapa. Alichomoa kitabu kimoja na kwenda kukisoma akiwa amekaa kwenye kochi. Alisoma kurasa 20 za mwanzo kisha akaamua kuishia pale pale, sababu alitakiwa kurudi hospitali kumwona mama yake. Alikifunika vizuri kile kitabu na kukirudisha kwenye shelfu. Baada ya pale alijiandaa vizuri na kuondoka. Wakati anatoka getini na Joel alikuwa anaingia. Ilibaki kidogo tu unanisema ni vile kila mtu alikuwa na mawazo kichwani mwake. Bosi karibu, mlinzi alimkaribisha bosi wake kwa heshima. Thank you. Joel alijibu kwa uchovu huku akipiga hatua zake taratibu kuingia ndani. Alipoingia tu alianza kwa kuvua koti kisha akawa analegeza tai huku macho yake Alipoingia tu alianza kwa kuvua koti kisha akawa analegeza huku macho yake yakikagua huku na kule. Ghafla macho yalimtoka baada ya kugundua kitu. Alitupa koti pembeni na kusogea mpaka kwenye shelf. Aligundua vitabu vyake havikuwa kwenye muundo alioupanga yeye. Ni lazima kuna mtu alishika vitu vyake pasipo ruhusa. Alipotazama kwa makini zaidi akagundua pia kuna kitabu kilitolewa. Joel alikasirika. Hakuwa akipenda mtu aguse vitu vyake bila ruhusa yake na hakuna mwingine aliyefanya vile zaidi ya Nura. Alitoa simu yake kupiga namba ya Mama Sabitina. Alipopokelewa akaanza kulalamika kwa hasira bila hata salamu. Alitoa simu yake na kupiga namba za Mama Sabitina. Alipopokelewa akaanza kulalamika kwa hasira bila hata salamu. Ulimwambia binti yako kuhusu sheria zangu? Ndiyo bosi. Sasa kwa nini amefanya kinyume? Kwa nini ameshika vitu vyangu bila ruhusa? Alikuja kufanya usafi ama kuchunguza vitu vya watu? Samahani sana bosi, nahisi pengine hakunielewa vizuri. Sitaki hii ijirudie tena. Akija kwangu afanye kilichomleta na sio kuhangaika na vitu vyangu. Nitamsamehe leo kwa sababu ya uchapakazi wako na sio vinginevyo. Asante bosi, nashukuru. Kabla Mama Sabitina hajamaliza kuongea tayari Joel alikata simu. Kidogo akashusha pumzi na kumgeukia Skola aliyekuwa amekaa pembeni yake. Anura nimempa maagizo marahisi sana. Sijui ameenda kupekunyua pekunyua nini tena mpaka bosi Joel amechukia. Si unajua tena Anura akiona kichwa kipendacho hawezi acha kutazama. Hata kama Skola, ona sasa bosi Joel ameshapoteza uaminifu kwetu. Najua amekosea ila sijaona kama kulikuwa na ulazima wa yeye kukugombeza kama mtoto ikiwa wewe ni mtu mzima. Ndivyo alivyo uzuri wake, akitulia tu huwa anaomba msamaha. Wakiwa wanaongea naye Anura akawa ameshafika. Hakujua kabisa kama alifanya makosa huko alikotoka. Aliingia ndani ya wodi na kumwona mama yake akiwa amekaa karibu na Skola. Alitabasamu huku akiwasogelea kwa furaha. Mama, shikamoo. Marhaba. Hujambo? Sijambo kabisa. Unaendeleaje wewe? Mimi niko sawa kama unavyoniona. Skola ananipa tu kampani hapa. Anura alifurahi kusikia vile, akamgeukia Skola aliyekuwa amevuta mdomo na kumwambia, vipi, kinakununisha nini? Bosi, mama yako kapiga simu muda sio mrefu tena kamgombeza kweli. Umeenda kugusa gusa nini kwa watu? Mimi kwani nimegusa nini? Umegusa vitu vya watu, umefanya mpaka mama amegombezwa kama mtoto. Skola alikuwa kachukia kweli. Basi Anura alipovuta kumbukumbu vizuri ndipo akakumbuka alishika vitabu tu na sio kitu kingine. Ni kitabu tena cha simulizi, sijagusa kitu zaidi ya kitabu. Unaona sasa. Mama, samahani, sikujua kama sikutakiwa kugusa hadi kitabu. Anura alihuzunika. Usijali, kikubwa umeelewa nini namaanisha. Kuwa makini wakati mwingine. Sawa mama. Alikaa nao wakawa wanapiga stori na kusahau lile tukio kama lilitokea. Basi siku iliyofuatia Anura alifika asubuhi na mapema nyumbani kwa Joeli. Alikuta ameshaondoka asubuhi sana kuelekea kazini. Hilo halikuwa na shida, alifanya usafi haraka kisha akaanza kuandaa chakula. Siku hiyo ratiba ilisema apike soseji mbili pamoja na supu ya cabbage. Alikuwa na mpango wa kupika chakula kingine tofauti na kilichokuwa kwenye ratiba kama njia ya kuomba msamaha kwa alichokifanya jana yake. Alifungua pochi yake na akatoa kontena kidogo kilichokuwa na kisamvu pamoja na kipakti cha nazi. Alipanga kumpikia Joeli kisamvu cha nazi pamoja na ugali.
Basi akaanza kukiunga kisamvu chake ambacho kilikuwa kinanukia vizuri kweli kweli. Alipomaliza akasonga ugali na kuutia kwenye hotpot. Kisha baada ya hapo akaviandaa mezani. Hapa nimekosa karanga tu, ila najua kwa utamu wa hichi kisamvu lazima atanisamehe na hasira zitamuisha, alijiliwaza. Pia aliandika ujumbe mfupi wa kuomba radhi kwenye karatasi na kuweka pembeni ya kile chakula. Baada ya hapo akaondoka zake na kwenda hospitali. Siku hiyo mama yake alikuwa anaruhusiwa, hivyo alitakiwa afike mapema kwa ajili ya kumtoa hospitali. Alipofika naye Skola akawa amefika. Walifanya taratibu zote za ruhusa na ndipo wakampeleka Masabitina nyumbani. Upande wa Joeli alikuwa na siku ndefu sana kazini. Alitaka akifika nyumbani aoge apate chakula na kupumzika. Alipofika kwake alianza na kuoga kisha akaenda mezani kwa ajili ya kupata chakula. Alipofungua hotpot akakutana na ugali, macho akamtoka maana yeye ugali ni paka na panya. Akadhani labda anaota. Alipofungua hotpot ya pili akakutana na kisamvu, akaanza kuvimba kwa hasira. Akajiuliza Anua alipata nguvu gani ya kumpikia chakula ambacho hakikuwa kwenye ratiba? Ni heri angepika chakula kingine chochote na sio ugali. Alipotazama pembeni akaona kikaratasi chenye ujumbe kiliandikwa hivi: Naomba radhi kwa kugusa vitu vyako pasipo ruhusa yako. Nisamehe sana maana nilipitiwa. Nimekuandalia chakula cha tofauti kwa ajili ya kukuomba radhi. Joel alipomaliza kusoma ule ujumbe aliufinyanga kwa hasira huku Joel alipomaliza kusoma ule ujumbe aliufinyanga kwa hasira huku akitamani kupiga kelele. Huyu binti ni kichaa, sio bure, ana uwazimu. Kufuata maagizo ndo hawezi. Kwani angeomba msamaha pasipo kubadilisha ratiba yangu ya chakula angepungukiwa na nini? Alichukua yale mahotpot na kurudisha jikoni. Lengo lake lilikuwa ni kwenda kumwaga kile chakula na kuosha vyombo, lakini ile harufu ya kisamvu ilianza kumbadilisha mipango yake. Akarudisha macho yake kwenye hotpot akaona namna kilivyoungwa na kukolea nazi vizuri. Mate akamtoka, akaona hakuna ubaya endapo angejaribu angalau hata kijiko kimoja. Alichukua uma akakata kipande kidogo cha ugali na kutumbukiza kwenye ile mboga kisha akapeleka mdomoni. Ladha aliyoipata hakuwahi ipata hapo kabla. Ilipikwa kwa namna ya pekee na utamu wa kufa mtu. Akaweka uma pembeni na kuanza kutumia mikono. Akiwa anakula ghafla mlango ukafunguliwa. Alipotizama alimwona mama yake akabeba mifuko mikubwa ya supermarket. Mom, unafanya nini hapa? Kuna ubaya kumtembelea mwanangu? Hakuna ubaya, ni vile umekuja bila taarifa. Hapa ni kwa mwanangu, nitakuja wakati wowote ule. Na kwa nini unakula kwenye mahotpot? Mama Joeli alisogea taratibu hadi aliposimama mwanae akamwona akila ugali na kisamvu. Haraka alibana pua na kumnyang'anya yeye matpot na kwenda kukimwaga kile chakula kwenye dustbin. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare na marafiki.